Tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania. Niko wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Nimekutana na stori nyingi sana nzuri za kufurahisha na nyingine za kusikitisha. Nipo katika kijiji cha Mondo ambapo kuna barabara ya Choma Mondo inajengwa yenye urefu wa kilomita 16. Lakini kikubwa katika eneo hili kuna daraja la Choma Mondo lenye urefu wa mita 52 ambalo linajengwa kwa gharama ya milioni 400. Mheshimiwa Rais alisisitiza sana tutengeneze miradi ambayo haitotumia pesa nyingi na yenye kutumia teknolojia ya mawe, ambapo tunasema katika mradi huu kama zingetumika teknolojia za kawaida ingetumika zaidi ya bilioni 1 na ushee.
Daraja hili ni mkombozi wa sehemu hii kata ya Mwashiku, kwa sababu sehemu hii ilikuwa ni changamoto kubwa kwa usafiri na usafirishaji wa wananchi kwenda Shinyanga, ambako ndio karibu kwa wao kupata mahitaji na huduma za kijamii kuliko makao makuu ya wilaya ambako yako Igunga, ambako ni zaidi ya kilomita 100.
Sasa zamani tulikuwa tuna kikijaa maji hapa tulikuwa tunapitia kwa mtumbwi. Sasa hizi tumewapongeza sana serikali ilivyotupatia daraja hapa, lakini huduma zetu tunachukulia Shinyanga. Kutoka hapa Mondo kwenda Shinyanga ni iko karibu sana.
Mimi katika hili eneo nimefurahi sana kutuletea hili daraja kwa ajili tulikuwa tunapata shida sana yakijaa maji hapa, tulikuwa tunapata sana shida kwa ajili ya kupita hapa, ila afadhali huu mradi tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana kutuletea kama nani daraja likimalizika, tunavuka kwa urahisi kwenda Shinyanga kupeleka mazao yetu, pamoja na shida nyingine kulingana au mgonjwa, tulikuwa tunahangaika sana wakati wa masika.
Tunaporudia tena na kusema TARURA tunakufungulia barabara kufika mahali pasipofikika. Hii inafanyika kwa vitendo na kwa umakini hapa Choma Mondo. Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu Tanzania.
TARURA. Tunakufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA.